Na hali ya taharuki imetanda katika maeneo ya malisho ya mifugo ya Kom na Gotu kwenye mpaka wa kaunti za Isiolo na Samburu baada ya mapigano kuzuka upya. Uvamizi wa hivi punde ulifanyika Ijumaa ambapo wafugaji wanne walipigwa risasi na kuachwa na majeraha mabaya. Hali ya ukame imewachochea wafugaji wengi kuhamia eneo hilo ili kutafutia mifugo wao lishe. Viongozi wa eneo hilo wanaitaka serikali kuimarisha usalama wakidai kuwa watu zaidi ya 50 wameuawa, 15 kati ya hao wakiuawa mwezi huu pekee.
Yetu ndio wanataka kuiba. Inafaa serikali aeleze watu, mtu afanye jasho yake, akule jasho yake, mtu asitake kukula jasho ya mtu mwingine, isipokuwa tunatii serikali yetu.
Lazima ikome, kwa sababu tuko katika nchi ambayo iko na serikali ambayo inatutosa kodi, kodi ambayo inafaa kutumika kuimarisha usalama yetu na usalama ya mali yetu.
Serikali iweze kuweka ile inaitwa special units na wale wanaitwa anti-stock theft na maidara tofauti na vikosi tofauti ya polisi wachunge wananchi, kwa sababu hii amani yetu ikizoroteka ni madoadoa katika Jamhuri ya Kenya upande wa usalama. So hii ikiondolewa ndio maendeleo itakuja.